فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق لها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون, tunazungumza katika khutba leo bimashiati llahi azza wa jalla mada ambayo kwa hakika si geni kwetu, ni mada ambayo tunaifahamu, lakini haina budi mada hii kuzungumziwa katika kila munasaba na kila wakati, kwa sababu ya kuzingatia uzito ulioko katika mada hii. Mada kwa anwani ya as-sala ni jambo ambalo kwa hakika tunaliona kama ni jambo la uzoefu la kawaida, lakini ni siri kubwa baina ya Allah azza wa jalla na mja wake, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameigawanya sehemu baina yake na mja wake azza wa jalla. Salata baini wa baina abdi nisfain, nimegawanya sala baina yangu na baina ya mja wangu katika nusu mbili, nusu moja ni yake na nusu moja ni yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetuambia maneno haya katika hadithi qudusi aliyopokea Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sala ambayo ndiyo sila, ni mafungamano na mawasiliano baina ya mja na Mola wake subhanahu. Swala ambayo ni zawadi iliyotoka min fawqi sab'i samawati. Ibada zingine zote kama tunavyofahamu na tunavyojua, tumesomeshwa katika madrasa, ibada zote anazozifanya Muislamu zilifaradhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hapa duniani, lakini faridhatu sala, Allah subhanahu wa ta'ala akachagua munasaba wa kumsubiri mtume wake alayhi salatu wasalam afike mpaka kule juu mbinguni, ndipo aweze kumpa sadaka, ndipo ampe zawadi hii ashuke nayo ardhini, iwe ni faradhi kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu mada ya swala ni mada pana, mada kubwa ambayo tukisema leo mathalan tutazungumzia umuhimu wake au uzito wake au athari yake katika maisha ya Muislamu, kwa hakika khutba moja ya Ijumaa haitoshi, wala mbili wala tatu. Tukisema tutazungumzia athari na hatari ya wanaoacha swala na maafa ya kuacha swala, tariku sala ana hatari gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna shaka kwamba khutba ya Ijumaa kadhalika moja haitoshi. Na ndio kwa ajili hii leo tumechagua kuzungumza kipengee kimoja kidogo miongoni mwa vipengee vingi vya sala, miongoni mwa mada nyingi zilizomo ndani ya sala, lakini ni kidogo kwa upande wa sehemu, sio kidogo kipengee hichi kwa upande au kwa kuzingatia uzito wake katika maisha ya Muislamu. Leo tumepanga, ayuha alikhwa, kwa munasaba wa khutba hii ya Ijumaa ya leo, tumepanga kuzungumzia baadhi, sio yote, baadhi ya makosa ya wanaoswali.
Baadhi ya makosa wanayofanya wanaoswali. Kwa hiyo hapa tunazungumzia masala ya wale wanaoswali, hatuzungumzii wale wasioswali, mada yao ni kando. Tariku sala, huyo maudhui yake ni kando, inaeleweka hatari yake, lakini hapana budi mashekhe na maimamu mara kwa mara kuwakumbusha Waislamu kuhusu hatari ya kuacha swala, hatari ya kuchelewesha swala, hatari ya kuswali swala za faradhi majumbani wanaume, hatari ya kuiwacha swala mpaka wakati wake uliofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala uingie na utoke umalizike na Muislamu hajaswali. Lakini leo tunagusia sehemu hii nyingine ambayo inawahusu zaidi wanaoswali, ambao ni sisi tuliojumuika hapa msikitini, walillahi alhamdu, na wengine wasiokuwa hapa. Tupeane haya mawili matatu ambayo laalla wa asa huenda yakatusaidia katika kujenga na kuboresha na kusawazisha swala zetu. Na kinachotupelekea tufahamu umuhimu wa khutba hii na uzito wa mada hii ya kuzungumzia makosa ya swala ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwenye hadithi sahihi, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amali as-salat, jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo Muislamu mja siku ya Kiyama katika amali ni sala, kwa sababu wanadamu siku ya Kiyama kuna vitu vya mwanzo atakwenda kuhesabiwa navyo. Kwa hivyo katika masala ya qisas kuna kitu cha kwanza atakwenda kuhesabiwa nacho. Katika masala ya a'mal kuna kitu cha kwanza atakwenda kuhesabiwa nacho, nacho ni swala. Kwa hivyo hili ni swali pamoja na jawabu yake ashatuambia Allah subhanahu wa ta'ala tayari. Ni juu ya Waislamu sisi tufanye bidii ili tuiboreshe swala zetu ambazo tunaziswali, wakati tunajua kwa hakika ya kwamba swala la kwanza tutakwenda kuulizwa katika a'mal, amali zetu zote tunazozifanya. Swali la kwanza ambalo Allah azza wa jalla atatuuliza ni kuhusu swala. Fa in salahat, swala hii ikiwa imetengenea, imesimama sawa sawa, ima fa naja, Muislamu huyo atakuwa subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, swala ikiwa imeharibika, faqad khaba wa khasira, mja huyo atakuwa amekwenda hasara na atakuwa ameshuka chini katika daraja ambazo zitakuwa hazimsaidii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, daraja za chini, kwa sababu kuna wengine watakuwa na daraja za juu, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandikia falah na najah yaum alqiyama, wale min alfaizina yaum alqiyama. Hawa wengine ambao watakaokula hasara ndio watakuwa ni ashabul khayba, ashabul khusran, na sababu yake tumeshatubainishia kwenye hadithi ni swala. Kwa hiyo amali ya kwanza, ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhesabiwa, Mtume ashakwambia swali la kwanza utaulizwa kuhusu swala. Sasa kando na kwamba utaulizwa masala ya umeswali au hujaswali, wale walioswali wataulizwa na wataangaliwa swala zao zilikuwa namna gani, waliswali kisawasawa, waliswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sahaba walimuona Mtume akiswali kwa macho, nasi sisi Waislamu tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akiswali katika maelezo yaliyokuja kuelezwa na sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ambao wametuelezea jinsi ya Mtume alivyoswali wao wakimuona. Kwa hivyo na sisi pia Waislamu wa leo na wale waliokuja baada ya sahaba na mpaka wa siku ya Kiyama, hukumu yetu na sahaba ni moja, ni kama ambaye tumemwona, kwa sababu tunasoma katika maelezo ambayo yanaelezwa kwenye hadithi na sunna, ni kama tunamwona Mtume akiswali mbele yetu. Tunaelezewa kwa detail, tunaelezewa bitafsil, sio masala ya maneno kwa jumla. Bitafsil, Mtume aliswali namna gani, alisimama namna gani, alinyanyuka kwa namna gani, alikwenda kusujudu vipi, alinyanyuka kutoka kwenye sijida namna gani, na alisema akiwa amekaa pahala fulani alisema nini na mara ngapi, na alisema vipi, bitafsil. Na hii ni amana walioibeba Sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kazi yao wametekeleza. Sasa imebaki sisi Waislamu turudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiangalie yanatufundisha mafundisho gani. Kwa hivyo nikiingia moja kwa moja katika kutaja baadhi ya haya makosa, miongoni mwa makosa ambayo yamezoeleka au baadhi ya watu wanaona pengine si makosa, ni mambo ya kawaida. Kwanza tuje katika masala ya kuswali tukiwa ndani ya misikiti, walillahi alhamd. Kwa hivyo mazungumzo haya yanayozungumzia zaidi tukichunga ya kwamba tunawakusudia wanaume wakiwa ndani ya misikiti, ingawa makosa mengine yatakuwa yana musharaka baina ya wanaoswali msikitini na wale wanaoswali majumbani katika kina mama na waume walio na udhuru. Katika msikiti, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, kwanza ni muhimu tufahamu ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekataza Waislamu katika swala msikitini kuwa na ada, Muislamu awe na ada ya kujiwekea pahala maalumu pa kuswali. Hili pengine litakuwa ni geni kwa baadhi ya Waislamu, lakini tukumbuke kwamba ni fundisho la Mtume alayhi salatu wassalam. Maana yake wako baadhi ya Waislamu katika misikiti amejiwekea pahala maalumu, hakuna anayeswali pale, ni yeye peke yake, iwe itakavyokuwa. Labda awe siku hakuja, pengine mgonjwa, lakini kama yeye yuko na kama hajafika msikitini, hata mtu haruhusiwi kukaa pale au kusimama pale, aambiwa kabisa, hapa kwa mzee fulani, hapa ni kwa mtu fulani, hapa ni kwa mtu fulani. Katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tunaambiwa hakuna aliye na pahala pake, hata ikiwa huyu aliyeweka pahala hapo ni mwenye msikiti mwenyewe hasa, hana ruhusa na authority ya kusema hapa pahala naipangwa asiswali mtu. Hili ni fundisho la kwanza la Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika zile manhiyat, katika yale yaliyokatazwa kwenye swala, wa an yuwattina almakan kama yuwattin albair. Mtume amemkataza Muislamu kujiwekea pahala katika safu ya swala katika msikiti kama anavyowekewa ngamia pahala pake pa kulala maalum. Kwa hivyo tujue kwamba swala hili katika mafundisho ya sunna halimo. Ikiwa kuna mtu amezoeleka kwamba pahala hapa ni pake, kisunna na kisawa, Muislamu yoyote aweza kuja akaswali. Kwa hivyo ibra katika Uislamu ni kwa yule aliyetangulia, yule aliyekuja mbele, pale pale anachukua ile nafasi ya safu. Hakuna masala ya hapa pahala pa fulani, hapa pahala pa fulani, hapa pahala fulani. La, Qur'ani inatuambia wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu za msikiti zilizomo ndani zote ni za Allah jalla jalalu, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kosa lingine la pili, mara nyingi makosa haya ambayo nitayataja mawili yanayofuata, mara nyingi yanafanywa na shababu, vijana wa Kiislamu. La pili ni kosa mara nyingi la vijana wa Kiislamu pale wanapochukua suala la swala ni suala la kawaida, ikawa inakuwa kwamba mavazi wanaoyavaa ni mavazi ambayo la taliqu bimaqami sala, la taliqu biman yaqifuna amama, zile nguo wanazozivaa hazilingani na yule waliosimama mbele yake. Suala ambalo twafaa mara nyingi tuwashike vijana wetu, tuwaambie na tuzungumze nao kwa lugha nzuri na kwa ufahamu mzuri, ili wapate kutuelewa, sio kwa vita wala sio kwa matukano, la, ni kwa makini na busara na ufahamu. Mwambie kijana mdogo, hivi unadhani hizi nguo ambazo unazivaa leo kuja kuswali nazo, hizi nguo ni munasib, ni sawa kusimama nazo nguo hizi kwa yule aliyekuumba? Malikul Muluk, Rabbus samawati wal ard, unaweza kumsimamia kwa nguo kama hizi? Sasa ikiwa swala hili litakuwa ni gumu kulifahamu, mlete katika mfano wa kidunia. Mwambie leo headmaster wa skuli, head teacher wa skuli au principal au mtu yoyote ambaye ana mamlaka katika maadili ya kidunia, ukimwambia akikuita, unaambiwa kwamba uende, utakwenda katika hali gani? Ukiwa umevaa vipi? Mwambie, niambie ukweli. Itakuwa hana Kwa hivyo vipi vijana wetu wa Kiislamu leo inakuwa hawana busara ya kufahamu lugha hii na maana hii ya kwamba hawawezi na sio sawa kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamevaa mavesti. Kijana wa Kiislamu amevaa vesti, kisha anakwambia kwa sababu ufahamu wao ni ile fiqhi waliosomeshwa madrasa, katika vitabu vidogo vya fiqhi vinaitwa mabadiul fiqhiyya, ameambiwa kwamba auratu rajuli ma baina surati wa rukba, aura ya mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Sasa yeye fahamu yake ile aura ashaifinika, hafahamu kwamba kuna maelezo mengine ya ziada kwamba Mtume alayhi salatu wassalam naha an yusalli ahadun fi thawbin wahidin laysa ala atiqihi minhu shay. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam Muislamu kuswali katika swala akiwa amevaa nguo mabega yake yako wazi, hayakufunikwa. Sasa hili pengine mwalimu wake wa madarasa hajamfundisha, anadhani kwamba anaweza kuswali na vesti. Tunao vijana wetu wanakuja msikitini na vesti. Sasa ni kutumika lugha nzuri kwa wale watu wazima, imamu wa msikiti, wale wazee msikitini waliosoma wawaite wale vijana, kwa sababu ni kheri kwamba wamekuja msikitini. Hawa kwa barabarani, hawa kuzunguka, wale walilahi alhamd hawajakwenda katika barabara zingine mbovu. Kwa hivyo ile ni neema kwamba yuko msikitini, mpatilize, umfikishie risala hii. Kadhalika hapo hapo tukiwa kwa vijana, kuna tabia mara nyingi ya vijana wakiwa wanaswali wanavaa mavazi hasa hasa fulana ambazo zimechorwa michoro mbalimbali na mapicha aina mbalimbali na kwa kila rangi na kila sampuli. Wengine wakiwa wamebandika majina maplayer, wengine wamebandika mapicha huko nyuma, wengine mapicha ya waimbaji mbele au nyuma na kadhalika. Kwa hivyo kadhalika tutumie lugha ile ile ya kwamba mavazi haya hayana maqam, hayana munasaba na kusimama mbele ya makamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hainasibiani ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Leo Muislamu kijana au mtu mzima yoyote aliyebale asimame na mavazi kama haya. Na muhimu ndugu zanguni, mafundisho haya tuwafundishe watoto wetu tangu wakiwa wadogo, tusiwasubiri mpaka wakiwa wamekuvuta kimo, wamepata fahamu, kwa sababu inakuwa baadaye ni tabu kuyaingiza mafundisho haya katika vichwa vyao. Leo unakuta wakati mwingine mzazi anakwenda na watoto wake msikitini, jambo zuri, anawafundisha swala tangu wakiwa wadogo, lakini wakati mwingine mzazi hazingatii kwamba mtoto yule mdogo labda amevaa suruali fupi. Ni kweli wakati ule bado akiwa mdogo hana hesabu, bado kalamu hajaanza kuandika, bali swala yenyewe haijakuwa wajibu. Lakini muhimu yule mtoto kadhalika umfikishie risala kwamba mavazi msikitini yana mavazi yake maalum, na akiwa nje yuwacheza ana mavazi mengine maalum. Sasa tukishazungumzia haya kwa ufupi, masala ya mavazi, ili tujitayarishe na sala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwenye Qur'an, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu na mavazi yenu mazuri kila mnapokwenda katika swala kuswali. Zina inakuja kwa tafsiri nyingi katika aya hii. Mojawapo ya tafsiri ni mavazi yanayostiri, mavazi ambayo yamestiri mwili. Na kwa maana hii unakuta kuna makosa mengine ya wazi kabisa sasa ambayo yanakhalifiana mpaka na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na makosa yenyewe ni pale unapowaona baadhi ya watu wanaswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika swala, lakini mavazi ambayo nusu yako uchi, akirukuu sehemu ya mwili yaonekana, akisujudu sehemu ya mwili yaonekana, hasa wale wanaoswali na matishati, wale wanaoswali na matishati na majinzi na masuruali. Kuna mavazi mengine yamekuwa yameruka juu, masuruali mengine yameteremka. Sasa inabidi pale katika kila swala ndipo unamwona mtu anaswali, kila akisimama itidal anateremsha shati ama fulani, kila akija juu anateremsha shati na suruali. Kwa nini ujipe tabu hiyo? Kwa nini uwe katika swala una kazi nyingine isiyokuwa ya swala? Kazi ya kuteremsha manguo imetoka wapi kwenye swala? Imeletwa na nani? Na wewe umeambiwa kazi yako katika swala ni Kusimama imara wima na khushu na tumaanina mbele ya Allah jalla jalalu, unazungumza naye na yeye anakusikia. Sasa ukianza kufanya mashughuli mengine pale ya kutengeneza mashati na kutengeneza matishati na masuruali kuyainua juu kwa sababu yameteremka chini, kwa nini uipe shida hii? Na umejua kwamba kuna kipindi cha swala ilikuwa ni aula utafute vazi ambalo limekustiri kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu na mavazi yenu yanayostiri kila mnapokwenda msikitini kuswali. Tukishaingia katika ile swala sasa, hapa ndipo makosa yalipo mengi zaidi, na bila shaka hatuwezi kuyakagua yote moja baada ya moja baada ya moja kuyamaliza, lakini tujaribu kwa uhaba wa wakati na dakika chache zilizobakia tuangalie kadiri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kuyaangazia. La kwanza tunamzungumzia au tunawazungumzia kwanza Waislamu wanapokuja kuswali katika masala ya takbiratul ihram. Takbiratul ihram, ndugu zangu, tunaifahamu ndio ufunguzi wa swala. Unapoulizwa katika ilmu ya fiqh, hebu tupe taarifu ya swala, unasema hiya ibadatun makhsusatun muftatahatun bitakbiri wa muftatamatun bitaslim. Kwa hiyo takbiratul ihram ndiyo miftah, ndiyo ufunguo unaofungua swala. Baada ya ukishapiga takbiratul ihram, yale yote ambayo yalikuwa ni ya mubah sasa yanageuka yanakuwa ni haram. Ndiyo ikaitwa takbiratul ihram, kwa sababu kuna mambo ya mubah ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla ya swala. Ulikuwa unaweza kula, unaweza kunywa, unaweza kuzungumza, unaweza kucheka, unaweza kufanya kila kitu. Lakini baada ya kuleta takbiratul ihram, haya sasa yanageuka yanakuwa ni haram kwa sababu ya takbiratul ihram, mpaka uingie katika hili, na hili ya sala ni taslim, sawa au sawia na ile ihram ya haji na umra. Sasa makosa ya Waislamu mara nyingi katika takbiratul ihram. Kwanza, tukiwa hapa katika takbiratul ihram, Waislamu wana makosa mawili ambayo ni yameenea katika baadhi ya jamii ya Kiislamu. La kwanza, tunamzungumza wale Waislamu walio na udhuru wa kuswali juu ya viti. Unakuta mara nyingi kosa ambalo linafanywa na Waislamu wengi hapa, wale wanaoswali juu ya viti kwa udhuru mbalimbali, udhuru wa maradhi, udhuru wa umri, udhuru wa mengine na mengine. Sasa kosa ambalo Waislamu wengi hawana tambihi nalo ni kuwa kwa maadamu anajua kuwa yeye ana udhuru wa kuswali juu ya kiti, anakaa juu ya kiti kuanzia mwanzo wa swala. Ina maana kwamba kuanzia takbiratul ihram huwa jalis, yeye atakuwa amekaa. Takbiratul ihram anaipiga pamoja na imam au nyuma ya imam akiwa ameketi. Hili ndugu zanguni, kwa itifaq, kwa makubaliano ya wanazuoni ulimwenguni wote, wakale na waleo, wote wanakubaliana kwamba hili ni kosa, tena ni kosa ambalo linabatilisha swala. Tizama vitabu vya kielimu mbalimbali, nikutajie moja tu kwa mfano, kasome katika kitabu cha Al-Majmu' cha Imamu Nawawi, na ananukulu kwamba swala hili ni biitifaq ya wanazuoni kwamba swala hapo haijafungika, imebatilika, kwa sababu takbiratul ihram ni nguzo min arkani sala. Aruknu hii ya takbiratul ihram ni lazima Muislamu ailete akiwa amesimama. Sasa ni mpaka uwe na udhuru wa kutosha kwamba wewe hata kusimama huwezi, ndio unaleta takbiratul ihram ikiwa umeketi. Lakini kosa la ndugu zetu au wazee wetu au wale walio na udhuru wanaoswali juu ya viti, wanafahamu ya kwamba swala juu ya kiti inaanza kuanzia mwanzo wa takbiratul ihram. Sasa hapa la kusikitisha ni pale Muislamu akishayajua haya, ina maana kwamba zile swala alizoziswali nyuma kwa namna hii, hukumu yake inakuwaje? Na kauli ya wanazuoni katika masala haya ni moja. Hakuna masala kwamba yule Muislamu alikuwa hajui. Ni masala mazito, na ndio maana nikawaambieni mwanzo khutba, mada hii ni Nzito mno. Maana kuna makosa mengine pengine Muislamu alikuwa akiyafanya yanapelekea mpaka swala kubatilika, na maana yake ni kwamba ikiwa kosa hilo alikuwa akilifanya miaka 10, 15 iliyopita, jawabu unayo wewe. Hapo hapo tukiwa katika takbiratul ihram, maanake nimesimama hapa kidogo kwa sababu ni kosa ambalo ndugu zetu wengi Waislamu hawalitambui, na unakuta kwa masikitiko yule Muislamu aliyepiga takbiratul ihram akiwa ameketi, ameingia msikitini akiwa anatembea. Sasa maana yake ni kuwa anaweza kusimama angalau dakika moja, anaweza kusimama angalau dakika 5. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu alete takbiratul ihram hala alqiyam. Hapo hapo tukiwa katika takbiratul ihram, tunawazungumzia wale ndugu zetu ambao wanaotoka kule kutawadha, wanakuja msikitini au wanatoka nje wanaingia msikitini kuingia kwenye jamaa. Hapa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza, wale Waislamu ambao kawaida wanapenda au wana mtindo wa kwenda mbio ili wamwahi imamu akiwa katika rukuu, au wamwahi imamu katika ile raka ya kwanza wasiikose. Sasa kosa hapa la Waislamu ni lile kosa la kwenda mbio la Isra. Hili Mtume amelikataza. Sahaba walilifanya wakati wa nyuma, Mtume akiwa anaswali akasikia mtitiko wa watu wanakwenda mbio. Baada ya swala akawauliza Waislamu katika hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Abi Qatada alladhi rawahu Tirmidhi, Mtume akawauliza, ma sha'nukum, mlikuwa mna nini? Mbona nimesikia mlikuwa mnakwenda mbio mititiko, kulikuwa kuna nini? Sahaba wakamwambia tulikuwa tunataka kuwahi raka. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia msifanye. Idha ataitum salata, mukiijieni sala, fatuha wa alaykum bisakina, ijieni sala katika hali ya utulivu. Fama adraktum, ile mtakayoiwahi, fasallu, salini, wama fatakum, na ile itakayowapiteni, fatimu, timizeni. Kwa hivyo hili ni kosa la kwanza la kukimbia. Imamu akishafika kwenye aya ya mwisho, walam yakul lahu kufuwan ahad, Muislamu atawadha kule, basi hizo mbio atakazozitoa huko utafikiri anafanya marathon, yuko kwenye sprint, anakimbia yeye pamoja na wenzake, kisa na maana apate kuwahi ile raka. Sasa baina ya kuwahi raka na kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo nzito ni ipi? Fadhila ya kufuata maagizo ya Mtume na sunna na fadhila ya kupata raka ya kwanza iliyo bora na nzito ni ipi? Wewe umechelewa, ushachelewa. Ilikuwa kama unataka kuipata raka ya kwanza, ushaambiwa fanya bidii uwahi takbiratul ihram, fanya bidii uwahi sala ya kwanza. Sasa kama ulikuwa una sababu yako ya kuchelewa, ushachelewa. Hapo hapo tukiwa katika takbiratul ihram, sasa kosa linatokea hapa. Mara nyingi yule aliyechelewa masbuk, anaitwa masbuk. Maanake katika maimamu, katika maamuma kuna maamuma aina mbili. Kuna maamuma anayeitwa muwafiq, anayeswali pamoja na imamu kuanzia mwanzo wa swala, na mwingine maamuma aitwa masbuk, yule aliyepitwa na sehemu ya swala. Sasa huyu aliyepitwa na sehemu ya swala, kosa lake la takbiratul ihram linajitokeza hapa anapoingia kwenye safu, ashafika kwa sababu yuko kwenye kasi, na sasa yeye lengo lake atakakuwahi ile takbiratul ihram, atakakuwahi ile raka, takbiratul ihram ilimpita, atakakuwahi ile raka. Sasa kwa sababu ya kwamba fikra zake ziko katika kumwahi imamu akiwa amerukuu hajasimama, hapo mara nyingi unakuta Waislamu anapiga takbira moja na takbira yenyewe anaisoma akiwa anakwenda chini, au ukimpata anapiga takbiratul ihram, anaipiga takbiratul ihram akiwa anarukuu, Allahu akbar, anarukuu kabisa. Sasa unajiuliza hii takbira ya ihram iko wapi? Na ikiwa hii ni takbiratul ihram, takbira ya rukuu iko wapi? Na ikiwa hii ni takbira ya rukuu, ya ihram iko wapi? Na ikiwa ni ihram, ina maana ameileta akiwa amerukuu. Hapo Muislamu huyo atakuwa hana swala. Hiyo swala kwa itifaq ya wanazuoni ni batila, kwa sababu nguzo ya takbiratul ihram ni lazima iletwe ikiwa Muislamu amesimama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu.
Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. La mwisho napenda kulisisitiza ayuha alikhwa ni kwamba kwa sababu wakati bila shaka kama tulivyoona hautoshelei kuzungumzia haya makosa haya ambayo tumezungumzia hapa ni katika takbiratul ihram peke yake na machache yanayofungamana na masala ya libas, masala ya mavazi, ikiwa na maana ya kwamba mada hii ni mada kubwa na ni mada pana ambayo inahitajia Waislamu na maduati na mashehe wazidi kuiangazia ili Waislamu wafahamu utaratibu ulio sahihi wa kusali ibada hii kubwa kabisa ambayo ikitengenea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumefaulu. Ikiwa ikimeharibika itakuwa tumepata hasara, na swala zetu zote ambazo tutakuwa tumeswali miaka ya nyuma zitakuwa ziko kwenye katika hali ya hatari. Kwa hivyo jambo ambalo napenda kuwapa nasaha na kuwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu ni kufanya bidii katika kuyafundisha maneno haya wale maimamu na mashehe walioko hapa mjini Vanga, wafanye bidii, waweke durusi, waweke khutba, waweke vikao mbalimbali vya kusomesha watu in deep na kwa kirefu na kwa kina masala ya swala ili yaeleweke, kwa sababu Waislamu mara nyingi wanadhani kwamba wanaifahamu swala, na wakati mwingine imamu akisimama akiwaambia Waislamu leo tutazungumza kuhusu swala, unakuta Waislamu wanaanza kutoka mmoja mmoja msikitini, kwa sababu fahamu yake yamwambia mimi nilikuwa na swali miaka 20 ijayo, huyu imamu atanifundisha nini? Maneno haya si sawa. Wewe ukiwa ni Muislamu lazima uwe tayari kusoma mengi kila siku. Huwezi kwamba utakuwa unajua kila kitu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo imamu kikao ukimsikiliza bila shaka utafaidika nayo. Kuna mengine ambayo ulikuwa ukidhani kwamba ni sawa, si sawa. Kuna mengine ambayo ulikuwa unadhani kwamba si sawa, kumbe ni sawa. Na mengine hata ulikuwa huyajui kamwe, utakuja kuyasikia wakati vikao hivi vinavyofanyika. Watoto wetu tuwahimize washikamane na swala, tuwafundishe kuipenda swala na kuiheshimu swala na kuheshimu khutba za Ijumaa, na waje katika misikiti kwa utulivu. Wakifika katika khutba za Ijumaa wasikae nje, wasikae katika mabaraza wakiwa wanazungumza. Tuwahimize kwa sababu wanahitajia kufundishwa mara kwa mara, na kadhalika kina mama walioko majumbani tuwafikishie risala kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupe taufiki na atufungulie milango ya kheri ya elimu ili tuweze kuibeba dini yake Allah Azza wa Jalla kama alivyotuamuru, na tuweze kuisongeza mbele katika dhuria na generation na vizazi vinavyokuja mbele. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal-janna wa a'udhu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka sami'un mujib. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا تراصوا اعتدلوا استووا. الله أكبر. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hal ataka hadithul ghashiyah wujuhun yawmaidhin khashi'ah 'amilatun nasibatun tasla naran hamiyah tusqa min 'aynin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyatin la tasma'u fiha laghiyah fiha 'aynun jariyah fiha sururun marfu'atun wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufatun wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna 'alayna hisabahum. Allahu akbar.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa man wala.